Atakuwa ajue kwamba kafara wala sio jambo la kutisha kama ambavyo watu wanadhani. Ni kutokuwa tunauelewa. Kafara ni sadaka, na unavyokuwa unachinja ndo kafara yenyewe, au unavyoenda kuwasaidia wajane pamoja na yatima ndo sadaka yenyewe. Kwa hiyo kafara ni sadaka. Kwa hiyo sio jambo la kutisha kama ambavyo watu wanadhani. Yes.
Kwa hiyo hamna shida.
Hamna shida kabisa, kwa sababu mimi leo hii nimechinja ng'ombe zangu labda tatu. Nimeenda kuwalisha mama, nimeenda kuwalisha yatima pamoja na wajane na wale ambao wana mahitaji maalum. Ile ndo kafara, hiyo ndo sadaka yenyewe.
Kwa hiyo sio kama ambavyo watu wanaelewa,
Yes. Tofauti na vile ambavyo watu wanadhani.
tofauti kabisa.
Tofauti kabisa. Lakini pia niseme kitu kimoja kwamba kuna mwanafalsafa alishawahi kusema kitu kimoja kwamba watu wachache wanafanya mambo makubwa yatokee duniani, lakini pia maelfu ya watu wanatazama yale mambo ambayo yanafanywa na watu wachache, lakini pia mamilioni ya watu duniani hawajui kinachoendelea. Kwa hiyo watu wamefichwa na uelewa, watu wengi hawana uelewa, na ndio maana wanakuwa na yale maneno ya kusikia kwamba fulani kasema hivi na fulani kasema hivi. Lakini nguvu ya pesa na jicho la tatu ndio suluhisho kwa vijana ambao kimsingi wanaenda kujitafuta. Na moja ya vitu ambavyo natamani sana nimalizie kwamba wakati mimi nimeenda mgodini, sikuwa ni mtu ambaye namiliki mgodi, hapana. Nilikuwa ni mtu ambaye nafanya kazi kwa mtu ambaye mimi nilikuwa nimepewa maelekezo na chief kwamba ukienda pale mgodini utafanya 1 2 3, mafanikio yako yatakuwa hivi. Kwa hiyo nguvu ya pesa na jicho la tatu ni suluhisho kwa vijana.
Baada ya kukutana na God uliweza kupata jiwe la bei gani?
Kama ambavyo nimesema, mimi sikupata jiwe kwa sababu sikuwa nafanya kazi ya kwamba ni mgodi wa kwangu, lakini mimi nilikuwa nimesimama pale kama mwajiriwa kwamba kupitia ile kazi ambayo mimi nafanya nitapata mafanikio kupitia uwepo wangu pale mgodini.
Kwa mtu akikurudisha nyuma hautorudi.
Kimsingi mimi nauchukia sana umaskini kwa sababu ndo adui yangu namba moja. Kwa hiyo adui namba mbili atakuwa ni yule mtu ambaye atatumia nguvu nyingi mimi kunirudisha kule ambako mimi nimetoka, kwa sababu kama ambavyo nimekwambia mimi nimetokea kwenye familia ya kimaskini sana. Kwa hiyo nauchukia sana umaskini. Kwa hiyo mtu ambaye atanirudisha mimi nyuma au atatumia nguvu nyingi mimi kunirudisha nyuma, maana yake atakuwa ni adui yangu namba mbili, kwa sababu adui yangu namba moja mimi ni umaskini. Kwa hiyo nitamchukia sana na sitakubali mtu anirudishe kule ambako nimetoka, brother. Yes.
Sawa, niambie kuhusu kitu moja tu confirm hapa kwa ujumla. Mtu akijiunga na Jicho la Tatu anapata faida gani hasa?
Mtu akijiunga na nguvu ya pesa na jicho la tatu atapata faida mbili. Faida ya kwanza, atafungua uelewa wake binafsi wa ndani kwamba mimi ni nani, nitakuwa nifanye nini kwa wakati gani. Lakini pia faida namba mbili ambayo mtu akijiunga na nguvu ya pesa na jicho la tatu itamfanya yeye kuepukana na ukilema ambao ni umaskini. Lakini pia faida ambayo sio kwa ulazima mkubwa sana kwenye mambo ya maradhi. Chief Godlove ni mtu ambaye kimsingi anaweza akafanya jambo kimuujiza, yani bila kutumia sijui nini ambavyo watu wanadhani. Ni mtu ambaye anaweza akafanya miujiza na ni mtu ambaye anaweza akaponya magonjwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kuna wamama karibia 300 400 huko ambao washasaidiwa kupitia Chief Godlove, kupitia nguvu ya pesa na jicho la tatu.
Yes, mimi naitwa Kasimalu na leo niko na exclusive interview na mwamba ambaye yeye amefanikiwa. Kimsingi amefanikiwa kupitia Jicho la Tatu na Chief Godlove. Sasa niko naye hapa, naitwa Mtawala Msisi. Hili jina pengine tutakuwa umelisuhudia kwenye historia za shuleni ama hata historia za kuhadithiwa kuhusu watawala mbalimbali. Niko naye hapa mwamba, brother, ni aje?
Fresh ni aje kaka?
Uko poa?
Fresh, leta habari.
Kama jina lako ni Mtawala, maybe unaweza ukatupa brief ya jina lako na ukatambulisha full jina lako.
Yes, kwa majina yangu naitwa Mtawala Alfred Msisi, na hili jina lina maana kubwa sana ambao walinipa wazazi wangu. Ukisimuliwa historia ya hili jina utapata maana kubwa sana. Kwa wale ambao ni wakazi wa Ilula wanajua nini maana ya Mtawala Msisi, au kwa wale Wahehe wanajua nini maana ya Mtawala. Yes kaka.
Okay, pengine ilikuwa babu yako ni nao ni jina tumepewa.
Nilikuwa ni jina tu nilikuwa nimepewa, lakini na maana nyuma ya pazia.
Manake nini nyuma pazia?
Sio rafiki sana kujua, lakini elewa tu mimi na jina yangu naitwa Mtawala Msisi.
Okay.
Yes kaka.
Sawa, wewe umefahamiana vipi na Chief Godlove?
Kwanza awali ya yote kama ambavyo nilitambulisha kwamba naitwa Mtawala Msisi, ni mzaliwa wa Iringa Ilula. Kwa wale wakazi wa Ilula na vitongoji vyake wananijua mimi kama Mtawala Msisi. Lakini pia uhusiano wa mimi na Chief Godlove upo kwa sababu upo mkubwa, kwa sababu Chief Godlove ni mtu ambaye kimsingi nilikuwa nikimtafuta tokea miaka mingi sana. Nilishindwa kupata ushirikiano wa watu wake wa karibu.
Lakini mwisho wa siku nikaja kukutana na mtu ambaye kimsingi amefanikiwa kupitia Chief Godlove, na haikuwa rahisi kama kuweka mkate mezani brother. Yes.
Huyo mtu alifanikiwa, yeye amefanikiwa vipi yani?
Huyu bwana baada ya kukutana naye niliomba njia ya mafanikio kwamba
Yaani huyo rafiki yako kwanza ambaye kafanikiwa kupitia Chief Godlove, yeye alikuwa vipi mpaka baada ya kuonana na Chief Godlove akawa yuko success?
yeye bwana maisha yake yalikuwa yapo downward sana, bado alikuwa ni mtu ambaye kimsingi yupo anasumbuliwa na ukilema ambao ni umaskini. Lakini mwisho wa siku baada ya kukutana na Chief Godlove akapiga hatua na mwisho wa siku akaja kufanikiwa kupitia Chief Godlove. Lakini baada ya hapo mimi pia nikamtafuta yule mtu kupitia Chief Godlove na mwisho wa siku nikakutana na Chief Godlove na mambo mengine yakaendelea kaka.
Okay.
Yes.
Sawa. Nataka uniambie wewe kuhusu hiki kitu cha mafanikio ya Chief Godlove. Huyo mtu amefanikiwa. Kilicho kuinspire kabisa ni kwamba mimi nahitaji sasa kujiunga na Chief Godlove. Ni kwa sababu ya mafanikio ama ni muda mrefu ulikuwa unataka kuwa karibu na Chief Godlove?
Kwanza mimi nilikuwa nataka mafanikio na uchukia sana umaskini tokea miaka mingi sana, na naamini kabisa umaskini ni mieyusho. Na kwa watu ambao wapo Iringa Ilula wananifahamu mimi kama Mtawala Msisi, nimekuwa ni dereva wa bodaboda maarufu sana pale Ilula. Na nimekuwa ni miongoni mwa watu ambao wakishiriki kwenye matukio ya kijamii, otherwise msiba pamoja na harusi. Yaani hakuna msiba au harusi ambao unaweza kafanyika Ilula Mtawala Msisi asiwepo. Ni swala ambalo haliwezekani. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye kimsingi nimetokea kwenye familia ya kimaskini na nikiwa nikiendesha bodaboda kwa miaka mingi sana pale Ilula, na kila mtu ananijua. Ukifika pale Iringa Ilula, ukiuliza mtu anaitwa Mtawala Msisi, wengi wao wananijua. Yes, lakini baada ya kuendesha bodaboda kwa miaka mingi na kufanya shughuli nyingine kama kilimo, niliamua kumtafuta huyo mtu ambaye nimekwambia kwamba anafahamiana na Chief Godlove. Mwisho wa siku akaniunganisha na Chief Godlove na safari ya mafanikio ilianzia pale.
Sawa. Chief Godlove huyu hapa umeshaunganishwa naye. Conservation zenu za kwanza zilikuwaje? Na alikusaidia, alianza vipi yani kukusaidia kwamba fanya hichi twende pale?
Kwanza Chief Godlove ni mtu fulani ambaye amenyoka sana kimsingi. Yaani siwezi kumsemea kwa vibaya, lakini ni mtu fulani ambaye baada ya kukutana naye nilimuomba mawasiliano yake kwa hali na uvumbi, kwa sababu namba zake pia hazikuwa mtandaoni. Lakini mwisho wa siku baada ya kukutana naye nikamwelekeza hitaji la moyo wangu, akaniambia basi naweza nikakusaidia na unaweza kupita kwenye njia ambazo kimsingi naweza nikakupitisha. Lakini moja ya process ambazo mimi na yeye tulizifanya, aliniambia kwamba bwana, itatakiwa mimi nikufanyie kuna jambo tutakalo tufanye mimi na wewe, alafu mwisho wa siku utaondoka utaenda kufanya kazi kwenye madini. Nikamwambia bwana fresh, mimi nitaenda kufanya kazi kwenye madini na nitafanikiwa kupitia kule kwenye madini brother. Yes.
Okay. Sawa. Aligundua nguvu yako ndani ni ipi?
Nguvu yangu ambaye aligundua Chief Godlove, aliamini kabisa kwamba naweza, lakini pia alipima mindset yangu akaona kabisa huyu ni kijana ambaye anajiamini na anaweza kupita kwenye njia ambayo mimi yeye amepita. Yes brother.
Alikutoa wapi Chief Godlove mpaka hapo ulipo? Tupe ulipokuwa, yani ulipokuwa unafanya nini na nini baada ya kukutana na Chief Godlove, akakutoa wapi kwenda wapi na umefanikiwa vipi?
Chief Godlove mimi kama ambavyo nimesema awali kwamba amenitoa from zero mpaka sasa hivi naweza nikasema nipo kwenye 20 huko. Kwa sababu zero yangu mimi nilikuwa nafanya kazi ya bodaboda, kama ambavyo unajua shughuli zetu za bodaboda ni shughuli ambazo kimsingi kipato chetu ni kidogo.
Zero yako ilikuwa ni nini zero yako?
Lakini mwisho wa siku baada ya kunitoa pale akaniingiza kwenye mfumo ambao kimsingi sasa hivi nikieleza mafanikio yangu ni makubwa, kimsingi ni makubwa kwa sababu namiliki gari, namiliki nyumba na vitu vingine vyenye thamani. Yes.
Na kutoka kwenye bodaboda sasa unafanya kazi gani?
Sasa hivi mimi kujua kazi ambayo naifanya ni ngumu, kwa sababu ili kujua kazi yangu maana yake unakuwa unapima kiwango cha kuniheshimu au unataka kuziba mianya ya kupata riziki. Kwa hiyo kuhusiana na kazi ambayo naifanya sio muhimu sana, lakini ugundue kwamba nipo na Chief Godlove na nipo kwenye nguvu ya pesa na jicho la tatu. Yes.
Group la nguvu ya tatu, jicho la pesa. Mmepata faida gani hasa watu ambao wako mle, ni faida ambazo kubwa nyinyi ambazo mnazipata hasa, ambapo kimsingi watu wengine ambazo huwa hawazifahamu na wala hawazijui kabisa?
Kwanza watu watambue kujua kwamba nguvu ya pesa na jicho la tatu maana yake ni kufungua ufahamu Ambao wewe pia kuna kitu ambacho hukijui. Yaani unavyozungumzia jicho la tatu maana yake ni kuona mbali zaidi kuliko ambavyo unaona. So maana sisi tuna macho mawili, maana yake kuna nguvu ambayo kuna mtu mwingine, yani mfano wanakwambia tazama ndani ya boksi, basi mimi natazama pia nje ya boksi. Kwa hiyo nguvu ya pesa na jicho la tatu imenitoa mbali kimsingi kwa watu ambao mimi wananijua wa Iringa Ilula wananifahamu kama Msisi Mtawala. Lakini pia nguvu ya pesa na jicho la tatu imewasaidia vijana wengi sana kuondokana na umaskini. Mfano, wakati Chief Godlove alikuwa amepata msiba, by the way, walikuja vijana kama almost 300. Vijana ambao wamefanikiwa kupitia Chief Godlove, ambao wengi wao wanatoka Uganda, wanatoka Kenya, wanatoka Congo, wanatoka Zambia na wengine ambao ni wa Tanzania. Kwa hiyo wao wamefanikiwa kupitia nguvu ya pesa na jicho la tatu baada ya kufata kile ambacho Chief Godlove anatoa maelekezo. Mfano, Chief Godlove sio mtu ambaye anataka fedha. Chief Godlove anaonyesha njia ya mafanikio na ni mtu ambaye amekuwa ni rais wa vijana kwa hapa Tanzania. Ni mtu ambaye kimsingi ukikutana naye, by the way, anafanya au anakupa njia ambayo anakwambia tu bwana, tafuta hiki na hiki na hiki. Yeye hataki fedha. Yeye hataki fedha. Anakwambia tu bwana, tafuta hiki na hiki, mimi nikufanyie jambo lako ili uende kuepukana na umaskini. Yes, mwandishi.
Okay. Sawa. Tafuta hiki na hiki uondokane na umasikini. Jambo zuri sana. Na nataka nifahamu, pengine kuna hofu yoyote ambayo ulikuwa nayo mara kwanza kabla hujajiunga na Jicho la Tatu?
Hofu ni vile tu ambavyo wanazungumza mitandaoni maneno ya watu kwamba Chief Godlove labda ni mshirikina, Chief Godlove ni mtu ambaye labda ni Freemason, Chief Godlove ni tapeli, Chief Godlove ni hivyo, kwa sababu tu huwezi kuridhisha nafsi ya kila mtu, huwezi kupendwa na kila mtu, kwa sababu binadamu wapo kama uyoga, wapo kama uyoga. Yaani leo sumu, kesho chakula, au mkaa, usipokuchafua lazima pia ukuchome. Kwa hiyo naweza nikazungumzia kwamba ni mtu ambaye kimsingi amenyooka, na nawashauri vijana wengine ambao wanatamani kujiunga na Chief Godlove kupitia nguvu ya pesa na jicho la tatu, wafuate tu maelekezo. Maelekezo wala sio magumu, kwa sababu kama unaweza kujiunga na Chief Godlove kupitia nguvu ya pesa na jicho la tatu, faida yake ni kwamba unakuwa unawasiliana na Chief Godlove moja kwa moja bila kupitia mtu mwingine. Tofauti na vile ambavyo watu sasa hivi anaweza kama mtu yupo tu Facebook au Instagram akajiita mimi bwana mimi ni Chief Godlove au nipo jana Chief Godlove, akatapeliwa pesa hivyo, kwa sababu sasa hivi matapeli wamekuwa ni wengi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.